Kumekuwa na changamoto za watu ambao wanalalamika kwamba kuna maumivu ya tumbo yanapatikanaga asubuhi. Yaani kuna mtu ikifika asubuhi saa alfajiri anapata maumivu makali, na haya maumivu yanawezekana yakaambatana na muungurumo. Yaani kuna muda unafika ile alfajiri unaona kabisa kwamba tumbo linakuwa na muungurumo mkali kama vile kuna maji au kama kuna vitu ambavyo viko kwenye tumbo. Sasa hivi vitu vyote vinaweza vikaambatana na kuto kupata choo vizuri. Sasa inawezekana ikawa ni changamoto ya minyoo. Sasa minyoo nao inaweza kawa na sababu, inaweza kawa na saini kama hizo kwamba muhusika anaweza kawa anapata choo kama mbuzi kinaambatana na mafuta, lakini anapata muungurumo mkali wa tumbo, lakini vile vile inaambatana na maumivu. Na kwa hiyo muungurumo, maumivu, choo kutokupata vizuri, ukijisaidia unapata kama mithili ya mafuta mafuta. Sasa hii inawezekana ni sehemu ya minyoo ama ni sehemu ya changamoto ya digestion system haiko sawa. Sasa kuna namna ya kuweza kuondoa hiyo changamoto kwa kupitia mimea yetu. Hebu chukua papai. Chukua kama papai mawili au matatu. Toa zile mbegu za ndani, alafu zikaushe. Usizikaushe sehemu ya jua. Zikaushe sehemu yenye kivuli. Yaani kama unaweka juani, basi hakikisha juu ya hiyo ambayo unapoweka juu uweke kitu, yani kama vile nylon ama weka kitu chochote, ile jua isipige hizo mbegu. Yaani lile jua lipige kwenye chombo kwanza, alafu lile joto ije kukausha hizo mbegu. Au unaweza ukaweka ndani ama sehemu yote ambayo yenye kivuli mpaka zinakauka. Baada hapo zisage, zipate ule unga wake. Na ukishamaliza huwa unatumia asubuhi kabla hujala kitu chochote, kijiko kimoja weka kwenye maji ya moto. Kijiko kimoja, either kiwe kijiko kikubwa cha chai, kijiko kikubwa cha chakula ama kijiko cha mezani cha chai. Unaweza ukafanya hivyo kwa sababu haina madhara yoyote. Unaweka kwenye kikombe kimoja cha maji ya uvuguvugu, maji ya moto kwa lugha nyingine. Koroga mpaka imekorogeka vizuri, kunywa kikombe kimoja ile asubuhi. Fanya zoezi hilo kesho tena, yani kila siku fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kuna mabadiliko makubwa utaona. Hayo miungurumo ya tumbo utaona inaweza ikaisha, lakini pia kuto kupata choo vizuri nako inaweza ikaisha hiyo tatizo. Na isitoshe pia hata maumivu ya tumbo nayo yanaweza kujitokea. Sasa inawezekana kukawa kuna sababu zaidi ya hilo, kwa sababu hiyo miungurumo inawezekana ni changamoto ya minyoo ama ni changamoto za ngiri, lakini pia kuto kupata choo inawezekana una changamoto ya vidonda vya tumbo. Sasa kama itazidi hilo tatizo, hapo ndio tunakupa fursa ya kuweza kuwasiliana nasi, na unaweza ukanipigia tukaongea nami moja kwa moja. Unaanza na alama kujumlisha, namba zangu, unaanza na alama kujumlisha 255745900 600. Bahati nzuri zinapita mbele ya screen yako hapo, na ukinipigia nadhani kwamba utaweza kuongea vizuri. Hiyo ndio tiba mujarabu kwa watu ambao wenye changamoto ya tumbo. Kwa hiyo kama una changamoto zingine zozote unaweza ukanipigia tukaweza kuongea na tukajua namna gani tunaweza kusaidia. Basi tu nikutakia siku njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Bye bye.
Mandai Herbal Product ni watengenezaji wa virutubisho tiba kwa kutumia mimea, nafaka na matunda asilia ili kujenga afya na kuulinda mwili usishambuliwe na maradhi mbalimbali. Pia tunatibu vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto, tatizo la uzazi kwa baba na mama, tatizo la uvimbe kwenye via vya uzazi.